Haleluya, haleluya. Kusudi la kuitwa kwako. Mimi huwa naamini hivi, labda niwe nimekosea. Maadamu sijakosea na Mungu ameniita, lazima kitu kitokee. Haleluya, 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 haleluya. Kama ninaenda mahali hamna kanisa, maadamu nimeitwa na Bwana ameahidi atakuwa pamoja nami, lazima kanisa litokee. Kukata tamaa kunatoka wapi? Na haya huwa ninazungumza mara kwa mara. Mtu anafika mahali anasema wito umeisha. Na niongee na wahitimu, ni vibaya sana kwenda kwenye eneo huku umetengeneza matarajio yako, na afadhali utengeneze matarajio kwamba lazima kitu kitokee. Haya ndiyo yawe matarajio yako. Mwingine anaingia kwenye kazi ametanguliza heshima, heshima ndiyo kitu cha kwanza, na ametanguliza kufanikiwa, eti ndiyo kitu cha kwanza. Unapokaa pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, mwaka, mafanikio hayapo, utakata tamaa. Tusiende na matarajio, twende na matarajio kwamba tu lazima hapa kanisa litokee. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi mwingine anaenda kazini huko, haoni kanisa kubwa linatokea, anaona namna atakavyoendesha pikipiki na gari. Tunataka uone namna kanisa litakapotokea, watu watakavyofunguliwa. Acha pikipiki, acha magari yaje nyuma, mbele ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Usipindue maandiko, usipindue maandiko. Tafuteni kwanza vitu, tafuteni kwanza magari, alafu ufalme wa Mungu uje. Hiyo sio kanuni. Unajua kanuni siku zote hubaki kuwa kanuni, na ukiibadilisha utakosea. Ukiambiwa hii ndio kanuni, alafu ukafanya tofauti formula, alafu ukafanya tofauti, hutapata jawabu. Formula ya kufaulu kwenye kazi ya Mungu, kwanza ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi niliyosimama mbele yako sizungumzi nadharia, nimepitia. Nimepitia. Najua kulala na njaa, najua kuishiwa mpaka unga ule, najua kutokunywa chai, najua kusali chini ya mti, najua kukalia magogo. Ufalme wa Mungu kwanza. Baada ya kushughulika na ufalme wa Mungu, kuzidishiwa kunafuata baada ya hapo, sio kabla ya hapo. Lazima watu waondoke kwenye mentality ile kwamba ninaenda kufanya kazi ya Mungu, baada ya kufanya kazi ya Mungu sasa nina kila kitu. Kosa tena ni kosa kubwa. Na watu wakianza kujadili mchungaji aliyefanikiwa, wanajadili ana nini. Hatupaswi kujadili ana nini, tunatakiwa tujadili ana kanisa la namna gani. Hiyo ndio ajenda ya Mungu. Samira akifika akakuta sofa, alafu baadaye akaletewa kuku akala, alafu baadaye akikaa akaletewa matunda, baadaye akiangalia sijui kuna nini, anasema aise, jamaa limefanikiwa. Mfate kanisani kwake. Anawezekana akawa mchemshaji mzuri sana. Sasa amefanikiwa.
Amefanikiwa? Hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Napenda kusema wahitimu, kusudi la kuitwa kwetu ni kwenda kufanya kazi ya Mungu. Na Yeremia hapa anaambiwa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa, na anapewa mambo ya kwenda kufanya. Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya falme ili kung'oa, ili kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tumeitwa kwenda kuziharibu kazi za shetani. Haleluya, haleluya. Waliokata tamaa wapate kimbilio, waliovunjika moyo, wanaoteswa na nguvu za kichawi, wanaoteswa na mapepo, wanaoteswa na roho za kishirikina, walione kanisa, walikimbilie kanisa. Tumeitwa kwenda kung'oa. Kama kuna maroho yametawala mahali unapoenda, hakuna imani ya kweli, Bwana amekuita kwenda kung'oa. Kwenye waraka wa Yohana 3:3-8 anasema mwana wa Mungu kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa. Amedhihirishwa afanye nini? Maandiko yanasema ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Tumeitwa wahitimu kwenda kuvunja kazi za Ibilisi. Semeni amina kubwa. Uchungaji sio ajira, na kama unatafuta ajira kwa uchungaji, umetafuta kazi mbaya mbaya, haifai kama ni kwa maana ya ajira. Lakini kama ni kwa maana ya kumtumikia Mungu, ni kazi nzuri, ni kazi ya ufalme. Kama ni ajira, ninakupa ushauri, hii haifai, hailipi namna hiyo. Unasubiri umshawishi mkomi aje na shilingi 100 yako. Sisi hii kazi hii ndio kazi. Mkomi amechoka, ndiyo mshirika wako na ndiye unayemtegemea, alafu anakuja na 100 yake, amejitahidi 200, tena anaenda kulala na presha, maana ametoa sana. Hii ndio ikutoa hii. Tunaipenda kazi hii kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka. Haleluya, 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 haleluya. Tunaipenda kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka, na hicho kitu Mungu alichoweka ndiyo kinachotubidisha bila kujali mazingira yako. Mwingine anasema anaongea huu ndio ukweli. Sasa utatunduliza mia mia ndio zifike ngapi? Kama akili ndio iko hapa? Hapana. Sisi tuna jambo jingine moyoni, mambo mengine baadaye. Unafikiri Misigiri ilianza hivi? Mimi na historia la kanisa hili kwa darasani kule, na wakati inaanza Misigiri mimi nilikuwa mshirika wa kanisa la Ulema na ni mzee wa kanisa. Unaona, ukitaka kuwa mtu mkubwa lazima utengeneze historia. Wewe unataka upande tu, umetoka mshirika wa kawaida eti uruke juu. Lazima utengeneze CV ya kiroho. Hey, hata wachungaji hao unaowaona wazuri wengi wamekaa chini ya wachungaji, wakawa wengine wazee wa kanisa, wengine viongozi wa idara, wakawa na nidhamu vizuri. Sasa washirika wengine wako hapa, nidhamu yenyewe ni ya shida.
Sasa unataka kuwa mtu mkubwa alafu historia iko vibaya. Semeni amina na hapo na hapo. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, askofu anataka kumaliza. Twendeni tukafanye kazi ya Mungu. Usiende na heshima. Kuna watu wanatusumbua, anatoka hapa na majina, anajiita reverend, anajiita nani, anaenda na heshima, kazi haipo. Tunataka kazi, mambo mengine yatatokea tu. Haleluya. Haleluya. Wala hahitaji mabango. Mpaka ujitangaze kwa mabango, nichore na picha yangu kubwa, alafu ninaitwa Nabii Lameck. Hahitaji mabango, inatakiwa kazi. Fanya kazi. Unaweka bango kubwa anaita Miracle Center. Tunafika wala miracle haipo. Sasa matangazo yote haya huni tu. Tuende tukiwa na lengo la kufanya kazi. Heshima itakuja baadaye. Na Biblia iko wazi inasema hivi,